Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa lugha yetu ya Kiarabu. Katika kipindi hichi nataka tuelewe nini maana ya nahau, sarfu na balagha, kwamba kwa muda huu tunataka kuingia katika hizi fani. Ya mwanzo kabisa ni nahau, halafu sarfu, halafu balagha. Manake hizi ni moja kati ya fani ambazo kwamba zina mzungumko mkubwa sana katika lugha ya Kiarabu. Sasa tunataka kuziangalia maana yake. Nini maana ya nahau? Nini maana ya nahau? Tukianza na maana ya nahau, tunakuta kwamba nahau maana yake ni mfano. Maana yake ni mfano. Maana yake imechukuliwa nahau, yani kwa kuwepesisha kumfahamisha mtu. Maana yake unamfahamisha kwa mifano, na ndio maana likaitwa hili somo kwamba ni nahau, kwamba kila utakaposoma basi ni lazima uje na mfano ili mtu aelewe kiwepesi. Lakini maana yake halisi ni nini? Maana yake hili somo asili yake linaitwa al-i'rab. Asili yake linaitwa al-i'rab. Al-i'rab maana yake ni nini? Al-i'rab maana yake ni hizi, kuna hizi. Kwanza kabisa kuna fatha, kuna kasra, kuna dhamma, halafu kuna sukun. Hizi ndiyo al-i'rab. Al-i'rab maana yake ndio hizi hapa: fatha, kasra, dhamma na sukuni. Sasa sisi tunapozungumzia nahau maanake tunazizungumzia hizi hapa, maanake al-i'rab, an-nahwu au al-i'rab maanake ni hizi hapa, tunazungumzia moja katika hizi. Na vipi tutazielewa hizi? Hizi kuzielewa kwake, kwa mfano tuna sentence yetu hii inasema raaitu al-asada fi suqi, fi suqi, manake nimemuona simba sokoni. Hii ndio sentensi yetu ambayo kwamba itatupa maana halisi ya nahau, sarfu na balagha. Maanake tunachukua kiwepesi ili uelewe nini maana haya masomo. Utakaposema raaitu al-asada fi suqi, sisi tumesema kama tulivyosema mwanzo kwamba tunaangalia katika nahau moja kati ya hizi haraka zetu, na tunaziangalia vipi hizi? Tunaziangalia mwisho wa neno, mwisho wa neno. Maanake kama hapa tukiangalia mwisho wa neno ni nini? Mwisho wa neno hii raaitu, hili ni neno moja raaitu. Kwa hiyo raaitu imemalizia na haraka gani? Raaitu imemalizia na dhamma hii hapa, ambayo kwamba ndo hii hapa. Kwa hiyo sisi tunaangalia mwisho wa neno tunapozungumzia nahau, maanake tunaangalia haraka ya mwisho ya neno, maanake neno limemalizia haraka gani. Kwa hiyo hili neno kamili raaitu, kama tulivyoona kwamba limemalizia na nini? Na dhamma. Halafu tukiangalia neno letu la pili al-asada limemalizia na nini? Fatha. Halafu tukiangalia neno la tatu limemalizia na nini? Na sukun. Hii ni sukun. Halafu tukiangalia neno letu la mwisho limemalizia na nini? Na kasra. Kwa hiyo hiyo ndiyo nahau. Maanake tunaangalia nini? Tunaangalia haraka ya mwisho ya sentensi, kwamba tunaleta i'rab, maanake tunasema kwamba hili neno limemalizia na fatha na dhamma kwa sababu gani? Kwamba ni neno limemalizia na dhamma kwa sababu ni fa'il, limemalizia na fatha kwa sababu ni maf'ul bihi. Maanake tunatoa sababu ya kumalizia lile neno aidha kwa fatha au kwa kasra au kwa dhamma au kwa sukuni. Maanake tunatoa sababu kamili ya kwa nini imemalizia ile haraka ambayo kwamba tunaiona mwisho wa neno. Hiyo ndo maana nahau.